And all this period has been a period of thrilling and many other hassles. But today we thank God, this is a new dawn.
Ni baada ya familia kuwa katika mchakato wa kumzika Esther Nzakua Kitivo, kijiji cha Mbwani, kaunti ya Machakos. Juhudi zikagonga mwamba kufuatia mzozo wa ardhi ambapo watoto wa marehemu walitaka kumzika marehemu alikozikwa mmewe katika boma la mke wa pili. Mzozo ukaanzia hapo.
Today is when we are burying our beloved mother who has been in mortuary for 17 years. And I thank all those who have assisted us at least to bring her home.
Hatimaye hiyo jana familia ilipata haki angalau ya kuyapumzisha mabaki ya mpendwa wao tangu kufariki kwake Agosti mwaka 2004. Ni hafla ambayo ilichukua chini ya saa 2 kukamilika, polisi wakitawala eneo zima kulinda usalama, huku idadi ya waliohudhuria ikiwa ndogo mno kuambatana na taratibu za kudhibiti korona. John Ndunda, mmoja wa wajukuu wa marehemu, anakumbuka jinsi marehemu alivyowashughulikia tangia miaka ya 1980 baada ya kifo cha mama yake.
One day I can remember sneaking from home, coming to spend a night with my grandmother. And unfortunately, at the midnight, my father came in his own vehicle to pick me. This one reminds me how loving our grandma was.
Mwanawe marehemu Michael Musau Kitivo alimtaja mamake kama mtu aliyependa uadilifu, aliyehakikisha kwamba wanawe hawakosi elimu. Kwake angalau kuzika mabaki yake ni furaha isiyo kifani.
She used to sell beans, maize. She ensured that if it is time for school, whoever was supposed to go to school, he or she went to school. And so through that, some of us is how we got education without dropping in school.
Licha ya kwamba wamefanikiwa kumzika mpendwa wao, bado wana hofu kuhusu gharama ya hospitali ya shilingi milioni 3, ila wana matumaini. Marehemu Nzakwa alikuwa mke wa kwanza wa marehemu Gideon Kitivo Ndambuki aliyefariki Disemba 3 mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 100. Inasemekana kesi hiyo imeshughulikiwa na takriban majaji saba wote wa mahakama kuu na ile ya upeo, ila hamna uamuzi ulioafikiwa kuhusu kama marehemu ndio mmiliki wa boma hilo.
This is the end of a long and tormenting period. We've had time, sleepless nights, but today we are happy that this has come to an end.
Mnamo Machi 28 mwaka 2014, Jaji Beatrice Thuranira Jaden alidinda kutoa uamuzi wa kuruhusu marehemu kuzikwa katika boma lake, akisema mahakama haingeshawishiwa kutumia tamaduni za kijamii kuamua ni wapi marehemu angezikwa. Kulingana na itikadi za jamii ya Mkamba, mke wa kwanza huzikwa karibu na kaburi la mmewe. Electin Odera, Undugu TV.